Jema la familia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tusikilize hapa kionjo cha wimbo mpya ambao unatoka bwana hivi karibuni kutoka kwake JAYWILLZ pamoja na Diamond Platnumz.
Yep. Mm.
Huyu Jay ni kutoka kule nani?
Nigeria.
Nigeria.
Mm.
Kutoka kule Nigeria. Watu wanalalamika ni msanii mchanga na nini, lakini inategemeana na kwamba amemfikaje boss tajiri.
Yep.
Ya, amemfikaje tajiri. So huwezi ukajua bwana, nyota zinatofautiana.
Kabisa.
Nyota zinatofautiana. Mimi naweza nikaenda sijatoaga wimbo hata mmoja, alafu ndo wimbo wa kwanza nikatoa na Diamond.
Yeah, kabisa inawezekana.
Alafu kuna watu ma legend ambao wanahangaikia nafasi, lakini nyota zinatofautiana.
Wanalia kupata nafasi inakuwa ni changamoto. Mm. Sasa kama nani msanii gani ambaye kuna msanii hapa Wasafi hajawahi kutoa ngoma na Mondi ni nani? Ah, Lava Lava wote wameshamaliza. Queen Darleen yuko malangoni mle ndani lakini hajawahi kupata nafasi ya kutoa ngoma na Mondi.
Queen Darleen.
Yumo ndani mle. Eh? Alafu wewe wa nje sasa imagine, wewe wa nje unalialia oh, kwambia anakwambia unamfahamu Queen Darleen pale kwetu? Ndio. Ana mwaka wa 6 ananisumbukia kufanya collab, sijawahi kufanya collab. Mwaka wa 6. Alafu dada yangu kipenzi. Nampenda sana dada, nampenda sana, nimetoka mbali sana lakini sijawahi kufanya collab. Kwa nini? Kwa hiyo muziki badilisha system uimbaji, angalia muziki wako unataka kwenda wapi, soko gani unatafuta wewe? Ni Kenya au ni hapa hapa Tanzania? Mwisho Mwanza, eh? Kwa hiyo badilisha system alafu tutafanya kazi. Nakupenda sana, unaimba vizuri lakini sasa badilisha soko lako, focus mbele, nenda Ghana, rudi Nigeria, tutafanya kazi. Alafu anaondoka zake.
Diamond anaongeleaga masoko.
Soko lako linaishia wapi? Kwamba soko lako umetarget ni wapi? Unakuta soko lako unaimba muziki, mimi unataka tu uishie hapa Bongo. Mwisho Mombasa. Sasa kama Diamond.
Kwa hapo unaongea kama Diamond.
So sio unaimba, angalia kwamba mimi asi muziki unaotoa. Kwa sababu mimi muziki asiniambie mtu, muziki wa Tanzania mimi naujua. Muziki wa Tanzania mimi naujua. Kwa sababu nikisema asivi wakati huu nataka nitoe ngoma gani na wakati ule nitoe ngoma gani. Kwa
Hapo anayekuwa anaongea naye anatetemeka.
yuko vibaya yani hoi. Yoya, utamsikia Liliome. Oh yeah. Anaelewa kwamba yes, kizazi kabisa. Kwa hiyo manake unakuta pale mshikaji anapiga mkwala anambia nimetoa ngoma ya huo mnazi, wakisema kwamba ngoma lakini ngoma imefanya vizuri Taiwan. Moja na mikwala. Kizazi kabisa.
Nchi kama Ghana ile ngoma twendi namba 1 karibia wiki 5.
Alafu mtu anakuwa kwamba oh, mara Diamond kaishiwa si nini. Naangalia soko. Wimbo wako haya basi wewe uliotoa ngoma ambayo sio mnazi umekatika, umefika wapi? Na mimi mnazi ulio katika mjumbe umebomoka. Ipo na nile huko Denmark namba 6 mpaka sasa hivi.
Bwana, tusikilize hapa ngoma ambayo inaenda kutoka kionjo hapa, tusikilize.
Ladies and gentlemen,
Ladies and gentlemen. Bwana, huyu anaanza ni JAYWILLZ official.
They call me Robot.
Msuka. Ngoma fulani hivi kwa kweli ya
Endapo utafanyiwa kazi vizuri itakuwa ni kali.
Abeti limeshakaa mahala pake.
Kwa maana yake kilichobaki tu, je, Mondi ataimbaje mle?
Sema sasa wale wahusika
Ndio ninachotaka tu hicho kipande chake nini, je itakuwaje?
kwenye biti kama hili kweli ukiweka hapo sauti yake.
Ladies and gentlemen,
Haka jamaa alafu kanaonekana kanajua eti.
Yani mshikaji hapo ndio maana Diamond pia kakubali. Unajua Diamond sio mtu wa kukubali haraka haraka. Usinikubali haraka haraka mimi. Yani sio mtu.
Ebu nitumie biti. Akatuma. Nitumie kionjo kidogo cha wimbo wako. Akatuma akasema hapa hapa hapa.
Sema huyu jamaa anaweza.
Nitapaa naye. Sasa kama Davido alifanya na msanii mchanga Tanzania.
Nani yule sio mchanga, ni mkongwe lakini sema tu hajafika. Dayna Nyange ni kitambo yule mdada.
Yani ni mchanga, yani kwamba hajapaki sio kimataifa, hata kitanzania nzima.
Kimataifa. Dayna Nyange ni moto bana. Dayna Nyange ni kitambo, sema nyewe kizazi kipya nyie ndo Dayna Nyange kaanza skendo ya kusema ameibiwa na Diamond ule wimbo number 1 remix, ule number 1 yenyewe ile.
Mimi naongelea wangu kujulikana Bongo.
Kitambo. Sisi sasa sisi tunamfahamu kipindi hicho tunamfahamu, anasema anaimba nyimbo kali.
Kujulikana Bongo.
Dayna Nyange ni kwa Tanzania anajulikana.
Mimi naongelea
Kwa Tanzania anajulikana. Ila nyie ambao mmeanza kufuatia muziki kipindi cha kina Ibra Mike Voice ndio mmeanza kufuatia muziki, mnasema kwamba huyu hajulikani.
kidogo. Anajulikana kidogo. Anajulikana kidogo.
Tanzania Dayna Nyange kwa wapenzi wa muziki kabisa sisi, unakuwa unavunjia heshima.
Kwa kutoboa kimataifa hajatoboa, lakini Tanzania huu kwa kipindi chake cha nyuma, sema sasa hivi yule ni mkongwe kwenye game, upepo umeshakata.
Sasa sisi tunaangalia si ndio hicho tunachokiongelea?
Ni sawa uchukue na ni sawa uchukue kwamba Lecho atoke Lecho kizunguzungu, waseme huyu msanii nayo nani huyu? Kumbe kule nyuma alitrend akafanya vizuri zaidi. Leisi atoe ngoma sasa hivi, sema huyu naye, kumbe kule nyuma alifanya matukio makubwa. Diana Nyange akafanya matukio nyuma back the days. Lakini sasa hivi upepo kwa umekata, wakiingia kina
Ndio tunachokiongelea mimi kwamba kwa Tanzania sasa hivi Diana Nyange ukimtaja hata mikoani kule watu wachache wanaomfahamu.
Wale ambao wamezaliwa juzi miaka 2000, lakini watu ambao wanafuatilia muziki, Diana Nyange atakuwa na show, watu sasa okay, tutampata sana. Yaani anajulikana, sema kwa kitambo. Ni sawa na Lecho asivyo. Lecho akisema anatangaza show, watu wengi hawamjui. Lecho ndo aje hadi zilizopigwa nyimbo zake, sema ah, kumbe ndo huyu, kwa sababu kaimba kahiti kitambo kule vitu kama vile. Lakini kwa sasa hivi kwa wakati miaka 2000 na miaka 2020, 2021, 19 huko kuja huko mpaka sasa hivi watu washamsahau, umeona? Lakini wanafanya vizuri.
Kwa hiyo hata huyu inawezekana ni msanii wa kitambo kule Nigeria ila hajahit kwenda nje ya nchi.
Aka bado kadogo tu, followers si 100,000 sasa, ndo kana amefungua account juzi. Aka bado ni kadogo tu. Aka ndo kameingia kwenye game.
Mbona sio Diana Nyange? Mbona Diana Nyange hata YouTube yake naye pia haijatembea.
Sasa YouTube yenyewe si tofauti na YouTube yenyewe ni ngumu kule kwa sababu
Hata followers kwenye Instagram bado haijatembea.
kama ufanye followers anao kabisa. Kama ufanye kazi YouTube manake nani atakayekuja kusubscribe upate wateja. Kwa hiyo ni ngumu sana. Kwa hiyo yeye huyu dogo yeye mimi naamini ni mpya kabisa huyu. Kwa kwenye cash.
Ngoma hii itakuwa ni kali sana. Alafu ngoma fulani vya kuchezeka.
Alafu inaonekana Mondi pia kaikamia.
Soko ni la mbali.
Unajua Diamond kufunga hadi safari kwenda kufanya kazi, kushoot ma video huko, ujue kakamia kazi eh. Naweza kumwambia njoo wewe.
Hata kama ametumiwa hela na nini na kila kitu lakini
Nimwambia njoo wewe na hela umenipa, njoo. Tafuta utaenda Tanga huko mapolini polini utapata tu location fresh. Wewe njoo mwenyewe, sawa hela umenipa, lakini kafunga safari kaenda kwa heshima, lakini unaona pia begi lilopewa ni kubwa.
ya begi.
Sallam SK sio kizembe, anakuambia hatusindikizi mtu kwenye utajiri. Yaani sisi tukafanye kazi afu dogo apate hela afu mwisho wa siku hela tumepewa ya hivi. Kwa hiyo unakuta pesa aliyopewa ni kubwa, uongozi ukalisema sema yes. Dogo katoa begi.
Hapa inabidi tufunge safari.
Diamond hata ipromote kama ni ya kwake.
Sasa unaona sasa hivi haijatoka lakini tayari kashaanza ku
Shaanza kidogo kidogo, yani je kitoka itakuwaje? Itakuwa ni hatari sana. Ni Simba kama Simba, Diamond kama Diamond, kiboko la waboko.
kweli. Hai bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.